Safari yetu ya utumishi, uwe serikalini, uwe wapi, unapomtumikia Mungu kwenye maeneo au unalitumikia taifa hili, kuna vitu vingi unaweza kukutana navyo mbele ya safari, vingi, hata iwe kwenye kanisa, kwenye wizara zenu huko, unaweza kukutana navyo vinavyoweza kukukatisha tamaa, hata ukasema kosa langu liko wapi? Mungu, mbona nimekuwa mwaminifu kiasi hiki? Kosa langu liko wapi? Ninanufaika na nini katika hili, e Mungu? Bado hujafika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bado hujafika. Huyu unayemtumikia, si kila jambo unalolifanya duniani hapo utazawadiwa hapa hapa. Si kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila jambo unalolifanya ambalo wewe mwenyewe unajua kabisa namtumikia Mungu katika roho na kweli, si kila jambo tutakupongeza hapa duniani, si kila jambo. Kwa nini? Hujakutana na yule aliyekuajiri, aliyekutuma huko, hujakutana naye bado, hujafika nyumbani, bado hujafika, bado hujafika. Naomba nikutie moyo, naomba nikutie moyo, usikate tamaa. Na hapa tunapokwenda ndio zoezi hili, wapo watumishi hapa tupo ambao tutakapoanza mwenyekiti mpaka mjumbe wa kule chini, jina lako halitaonekana huko hapo. Yaani hutatajwa popote, hakuna atakaye kuandika. Lakini uko hapo. Lakini wewe mwenyewe ni shahidi jinsi ambavyo umemtumikia Mungu kwa uaminifu siku zote. Wanakuambia nenda hapa unatii. Wanakuambia nenda hapa unatii. Na hata ukifika hapo bado unafanya mambo makubwa. Na Mungu ni shahidi na ni kweli umefanya, jina lako halitatajwa hapo. Usikate tamaa. Bado hujafika nyumbani. Yule uliyeitika kwake bado hujafika kwake, huyo bado hujafika kwake. Nakutia moyo, usikate tamaa. Kaendelea kumtumikia Mungu uliyeitika kwake kwamba nitakutumikia, nitakwenda mahali popote kwa majira yote. Endelea kumwamini, usikate tamaa. Mungu atubariki sana. Amen.